Kanisa. Siku hizi kila mtu ni mchungaji. Kila mtu. Mtu tu jana alikuwa anauza matikiti, baada ya kukimbiza mapambio mara pili, naona anaanza kuandika mchungaji fulani. Ndugu zangu, huu uchungaji mbona umekuwa rahisi kiasi hiki? Umekuwa rahisi kiasi hiki. Nataka kujiuliza, hivi Yesu angetengeneza wanafunzi kwa staili hii, kanisa lingefika wapi? Na hao ndio wanaotutabisha, wanaoleta mafundisho ya ovyo ovyo kabisa na kuyumbisha watu wa Mungu. Na siku hizi kuna huduma nyingi tu, kuna huduma nyingi, kuna huduma za kupaka watu mafuta. Unapakwa mafuta kila mahali, kila mahali, kila mahali. Na si mnaelewa nikisema kila mahali? Mnaelewa? Ninyi ni watoto wa, ninyi ni watu wazima sasa, kwa sababu mnasoma sekondari na walimu wako hapo kila mahali. Sasa najiuliza, jamani, hii Biblia ni ya wapi? Wakati fulani nikiwa Arusha, msharika mmoja akanifuata, kaniambia, mchungaji, hivi ninyi watumishi mmelogwa na nini? Mmelogwa na kitu gani? Nikamuuliza nini? Akasema, hivi nani amewaloga? Ananiambia kwa mkazo na kunikazia macho. Na huyu ni Mkristo wa jinsia ya kike. Nikamwambia, una shida gani? Nilipoona anazidi kushout, nikajua ana kitu, nikamshika mkono, nikampeleka ofisini, nikamwambia kulikoni? Akaniambia maneno yafuatayo, nisikilize kwa makini. Akasema, nimekwenda kwa mchungaji fulani kuombewa. Akaniangalia kwenye macho. Akasema kuna roho inayokufuatilia. Sasa sijui wachungaji na ninyi kama siku hizi mmegeuza, ninyi ni waganga wa kienyeji siku hizi, mnaangalia mikono ya watu, mnaangalia kwenye macho. Akamwambia, na ni mchungaji wetu aliyeelimishwa vizuri, anajua maandiko matakatifu. Akamwambia, naona kama kwenye macho yako kama kuna kitu, biashara yako inayumba yumba. Na ikatokea kweli kwamba inayumba yumba. Akamwambia, kwa hiyo nifanyaje mchungaji? Akamwambia, kesho tunahitaji kufanya maombi. Kwa hiyo uje saa fulani, uje na mafuta ya mzeituni, uje na chumvi. Na ninyi wachungaji mliosoma vizuri, mtaniambia uhusiano wa Mungu kumponya mtu na chumvi na mafuta uko wapi? Where is that connection? Wapi? Kwamba hatuwezi kuponywa bila chumvi, hatuwezi kuponywa bila mafuta. Na wengine wamekwenda hata mbali zaidi, sio hata hiyo ya mzeituni, siku hizi ni korie, mafuta haya tunayopata hapo. Ndugu zangu, tunahitaji kuomba roho hii iliyoingilia kanisani. Yule Mkristo akaja kesho yake. Alipokuja kesho yake, amebeba vitu vyake, amebeba chumvi, amebeba na mafuta ya mzeituni. Alafu akaingia kwa mchungaji. Mchungaji akamwambia, kaa hapa. Akamwambia, tutafanya maombi ya aina tatu. Maombi ya aina tatu. Na yeye Mkristo tu wa kawaida anasema yes, kama ni maombi ya aina tatu sawa. Ombi la kwanza ni la kuteka anga. Tunahitaji kuliteka ile anga. Kwa madai yake anasema anga hili kuna nguvu za giza, kuna sijui na kitu gani. Tunahitaji kuteka anga. Yule Mkristo akasema sawa. Sawa, kama tunahitaji kuteka anga sawa. Ndugu zangu, sisi wachungaji muangalie sana, kwa sababu kama kuna watu watachomwa tusipoangalia, sisi tutachomwa mara mia, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kitu gani? Maarifa. Kwa sababu wewe kuhani umekataa maarifa. Hii tupe changamoto kusimama kwa nafasi yetu. Haya, akamwambia maombi mengine ni ya kumleta Mungu hapa katikati yao. Yaani anafikiri hapo hapo katikati Mungu hayuko. Anasema mlete Mungu hapa hapa. Na yule Mkristo akamwambia sawa.
Lakini maombi ya aina ya tatu ni ya kutoa nguvu. Sikiliza hiyo. Maombi ya aina ya tatu ni kutoa nguvu za giza katika sehemu mbalimbali za mwili. Wewe mtu akikwambia maombi ya namna hii, kitu gani kinakuja kichwani? Ule Mkristo akafikiri, akili inataka kumwambia mbona hii haijakaa sawa, lakini kwa sababu ni mhitaji akasema sawa mchungaji. Akasema maombi hayo yataambatana na mafuta iliyochanganywa na chumvi. Kwa hiyo maombi yale ya kwanza yakafanyika, maombi ya pili yakafanyika, yakaja yale ya tatu yaliyochanganywa na mafuta. Akasema tunaanza kupaka kwenye utosi na kuomba. Sasa wewe utaniambia utosi unaosuguliwa kwa mafuta ambayo imewekwa chumvi, utaniambia kitu gani kinatokea? Kasugua, akasugua na maombi na hivi. Basi alipoacha, nafikiri yule Mkristo akapata ahueni. Akamwambia maombi yafuatayo: nguvu za giza zinakaa kifuani huku. Kwa hiyo akamuuliza, kwa hiyo mchungaji unataka tufanyeje? Akasema, akamwambia nguvu za giza zinakaa kwenye maziwa. Kwa hiyo akamwambia mchungaji, kwa hiyo una maana gani hapa? Una maana nitoe? Sasa ninyi mnajua mimi naitaga haya makaptura ya kifuani. Kwa hiyo una maana nitoe? Akamwambia ndio. Ili kumpa amani yule Mkristo akaanza kutengeneza nadharia yake. Wasomi ninyi mnajua wakati wa kutengeneza hypothesis na nini, mnatengeneza nadharia fulani ili ikupe justification ya kile una. Kwa hiyo akaanza kutengeneza nadharia yake impe amani, lakini kwenye akili namwambia no, no, no. Huyu mchungaji huyu namfungulia kifua, yeye ni nani? Sio mume, lakini anakuwaje huru? Akaanza kusema after all, unajua mila na desturi za Waafrika huwa mama tu kifua kiko huru tu, mama anaweka maziwa. Akaanza kutengeneza nadharia hiyo ili apate amani. Kwa hiyo akatoa yale manguo yale ya huku, ninyi mnajua. Akaanza kuombewa, anapakwa mafuta. Na sijui mnajisikiaje mtu anapopaka mafuta huku, kitu gani hisia gani zinakuja? Mnafahamu kwamba kwa vyovyote vile inageuka sio maombi tena, ni kitu cha tofauti. Baada ya kufanya hivyo, yule mchungaji akamwambia huduma hii inaendelea. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa unahitaji kuwa na akili ya kiwango kipi ili ujue kwamba maombi yalianzia kichwani, tukaambiwa yanaendelea, yakatoka yakaja kifuani, sasa tunaambiwa yanaendelea. Utahitaji akili ya chuo gani ili ikufahamishe inaelekea wapi? Yule Mkristo akageuka akamwangalia yule mchungaji akamwambia, mchungaji, sijawahi kujua kwamba wewe ni mpumbavu kiasi hiki. Akavaa nguo zake, akapangusa mafuta aliyopakwa na huku na matakataka mengi, akavaa nguo zake akaondoka. Huko ndiko tulikofikia. Huko ndiko tulikofikia.